Bondia wa ngumi za kulipwa kutoka nchini Tanzania, Dullah Mbabe leo amezungumza na kituo cha Clouds FM katika mahojiano maalum kuelekea katika pambano lake dhidi ya Eric Katompa. Na katika mahojiano hayo Dullah Mbabe amezungumza mambo mbalimbali, lakini pia kubwa kile ambacho kilimsababisha kuanza ngumi, lakini pia akaulizwa kama anaruhusu watoto wake waweze kucheza ngumi.
Niko kambini, kocha wangu huyu hapa.
Mm. Mm. Ah, mkuja na kocha wako.
Tembo mtoto. Tembo mnyama.
Mhm.
Kwa hiyo nalala mwenyewe, naamka mwenyewe, asubuhi nakimbia, mchana kama sasa hapa nitakuwa ninge gym, PSS gym pale Posta, jioni. Kwa hiyo hadi sasa hivi yenyewe, yani issue ya kulala miguu minne ishakufa.
Sasa
Sasa habari gani?
Kwa hiyo ndio maana hutaki mtoto wako.
Labda no, hizo si ni kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu sawa, kuna mechi unakuja nayo, hatuwezi kujua na wengine nao kwenye kazi zao wakiwa wanajiandaa kucheza mpira na nini,
Najiandaa.
Wanacheza mpira ngumi.
wanalala miguu mingapi. Mimi nataka kupata siri, kwa nini hutaki watoto wako waige hiyo kazi? Yaani kwa nini?
Aha, yani kazi ngumu.
He, kazi ngumu.
Ngumu.
Kazi ngumu. Ukipigwa unachekwa, ukishinda unaweza ukashinda jicho limevimba.
Mm.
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 Sasa ndio kazi ni shida, ni shida. Yani kwamba ukiangalia bondia anaweza akapigana afu kashinda, lakini mwenyewe bado ana majeraha, kachanika.
Mm.
Yaani umeshinda
Ah, okay. Mm.
Mm.
lakini bado umejeruhiwa.
Umejeruhiwa. Sasa Dullah, umesema kwamba ni mapambano, ni maisha, katika kutafuta maisha umetokea kwenye ngumi.
Yes.
Ni kwamba ulikuwa na nguvu toka zamani au umejifunza tu kupambana tu ubabe, au
Au wa ubabe.
Mimi kwenye ngumi za kulipwa kwanza nilianza yani kwamba mpaka naingia kwenye boxing.
ulikuwa mbabe? Mm.
Nakumbuka ilikuwa 20 na ngapi sijui ile. Nilikuwa nimekaa pale MMK. Mimi nilikuwa naokota kota mikaa tu, mikaa iko kota, kujenga jenga majiko, marejeta ya gari.
Sasa yani ulikuwa na ngumi unapigana pigana na watu?
Sasa nilikuwa nimekaa, kuna kocha mmoja anaitwa Nasoro Michael.
Mm. Mm.
Nadhani watu wanamjua, ni mteule daraja ya pili mwanajeshi, alikuja na benzi yake, akaja pale kuitengeneza ile benzi.
Mm.
Aliponiona na mwili wangu na mimi nafanya kazi ndo akaniambia, wewe una kumbe mimi nakuhitaji uje sehemu fulani, ndo akanielekeza nikaenda Ngome.
Mm.
Ndio kufika Ngome nikaanza kufanya mazoezi yangu, ndo nikaambiwa ngumi nacheza hivi, nacheza hivi, naona kila Shilima tu ndo naanza kuwajua.
Oh.
Kwa hiyo mzee alinichukua, yani kwamba kanipeleka pale nikanafanya mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo pale nikakutana na kocha mmoja Toroka Tswai na kocha mmoja Timothy King, lakini na Yomba Yomba mpaka sasa hivi ndo mpaka kina Kidundo wote tukawa wote pamoja.
Mm. Mm. Kwa hiyo umejifunza. Mimi nilifikiria zamani ulikuwa kila ukikutana na mwenzio ngumi.
Na mimi nimejifunza. Ile nilikuwa mgomvi. Mimi nimesoma darasa 4 mwisho.
Au ulikuwa mgomvi?
Mwisho la nne. Na ulikuwa mbabe kweli kweli.
Yaani hapo ndo basi nikamalizia shuleni hapo hapo nikaondoka. Mimi mwenye mjini peku huyo.
Yaani kwa nini uliishia la nne? Ulifeli ule mtihani?
Walinizingua, amna walinizingua shuleni.
Ukawapiga?
Shule kuna mwalimu mmoja tu alimchapa alinizinguaga.
Ukampiga.
Mwanafunzi mwenzangu, je, tulikuwa tunazingua na mwanafunzi mwenzangu ulikopo. Sasa kuna pale mwanafunzi mwenzangu, yeye anaitwa Kiranja Mkuu, si Kiranja Mkuu.
Mm.
Akanizingua Jose Mara anajua, Jose Mara kwa Jose Mara hajui, Jose Mara kwa mwanangu.
Je,
Mimi nilikuwa nawalinda hao kipindi kile mapacha tatu. Niko na chokola, mimi nilikuwa bonsa wao hawa.
ulikuwa unawalinda?
Na
Mhm.
Basi wewe Dullah ulikuwa mchokozi mchokozi.
mimi yani sio mchokozi. Yani mimi nilikuwa mgomvi kitambo.
Ah, okay.
Basi ndio basi.
Kwani unajua mimi naitwa nani?
Si Dullah mbabe?
Toto Tundu.
Ah, toto tu.
Zuri kwa mama yake.
Ah, okay.
Ah.
Yaani mama yake, mamangu pekee ndo alikuwa ananipenda.
Wengi watu wote wanakuja.
Kijiji chote yani cha Kenge.
Kama isingekuwa maisha hayo uliyoyapitia, kwa sababu umesema watoto wako utamani wafanye kazi yako, na ingekuwa umesoma kama ambavyo unawasomesha watoto wako, umesomeshwa vizuri nini, leo Dullah ungekuwa nani? Kazi ambayo mwenyewe ulikuwa unatamani kuifanya, maanake ngumi ni matokeo.
Mimi nilikuwa natamani sana kazi ya udereva. Yaani nilikuwa napenda sana kipindi kile kwa sababu kazi ya udereva, yani kuendesha kama kipindi
Kazi ya udereva vipi sasa hapo sijakuelewa. Mm.
Kuendesha gari.
kile kwetu Mzenga kule tulikuwa na mateksi yale magari ya kubeba mikaa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nilipoona madereva wanaendesha nini wanaenda au kubeba mikaa na nini, nilikuwa natamani. Yaani kwa maana kazi ambayo nilikuwa naitamani nafsini kwangu kuwa dereva yani.
Ndio hiyo.
Lakini hiyo unaweza kuifanya hata sasa hivi. Si unakwenda tu kusomea nini, unaendesha magari makubwa.
Hata magari sinayo.
Na si unaendesha?
Kuendesha naendesha.
Mm.
Yaani kwenye kazi unajua kuna kuendesha gari ya kwangu ni ya private kwamba nimetoka kama kule Chanika
Mm, hapa.
Eh.
nimekuja hapa.
Mm.
Na nitarudi Chanika nenda wapi nenda wapi gari yangu ninayo.
Sawa.
Lakini kuna kazi ya udereva ni kwamba mimi ndo kazi yangu labda bwana nabeba mizigo na
Mm, mm.
Ndo kazi ulikuwa unapenda kuifanya.
yeye ndio nilikuwa naipenda.
Nimekuelewa.
Kazi zako zote ngumu ngumu hizo.
Yaani kazi zote ngumu, sasa yote ngumu.
Maana udereva nao ukikaa umekaa na Kongo sijui wapi kwenda mbali huko, si ndio eh?
Ndio.
Sawa, tuje kwenye dhumuni letu, machampion tunakwenda kuwatafuta kitaani.
Ndio.
Ukiangalia maisha ambayo wewe umepitia na ulivyotueleza, lakini sasa hivi imekuwa ni fursa, maana enzi za wewe fursa kama hizi zilikuwa hazipo, lakini sasa hivi ndo tunaingia ulingoni sasa kutafuta vile vipaji. Unavyoona kwamba vipaji vipo vya kutosha, ila wakati tu ndo ulikuwa haujafika.
Yaani vipaji vipo vingi. Kwanza kwa ukijua Afrika nzima mabondia walikuwa active ni Tanzania.
Mm. Ala?
Tupo mabondia wengi active ni Tanzania, tupo mabondia zaidi ya 632 ambao
Mm.
Ah.
wako active tofauti na nchi zote za Afrika.
Mm.
Tanzania kuna, lakini kuna vipaji vingi sana. Ila tunaomba tu wadau, washabiki, sasa wadau. Sababu mshabiki atakuja atapiga kelele tu, ukipigwa mshabiki atakupiga kelele, ukishinda atakupiga kelele.
Mm.
Sisi naomba wadau.
Mm.
Unajua kama promoter Meja Semunyo. Unajua Meja Semunyo ni mtu ambapo kuna promoter James Sangi alizibadilisha kidogo ngumi, lakini Semunyo ameziongezea
Mm.
Thamani.
Namna.
thamani ya boxing Tanzania, pamoja na wadhamini wetu wakubwa, nadhani nyinyi mnawajua.
Mm.
Wametaka Tanzania kwamba sasa hivi ngumi imefika sehemu kwamba watu tunaingia bungeni. Kama mimi nilirudi kutoka China, nimeingia bungeni.
Mm.
Wacha bwana.
Nilipotoka Russia, nilipotoka Russia pia make ukichukulia bondia ambaye aliweza kushinda mechi ngumu ni mimi.
Katambulishwa pale Dulla Mbabe hatari. Mm.
Mimi ndio pekee yake bondia nilishinda mechi ngumu kutoka nje. Wachana na hao wanarukaruka tu.
Mm. Mm.
Wanarukaruka sasa hivi.
Wanaukauka kina nani kama?
Hao bondia wengine unajua kuna wengine unajua kama wanarukaruka tu kama maharage yakajua kuiva.
Eh.
Lakini kuna mabondia ambao wanafanya kazi kweli. Unajua Tanzania hii ukizungumzia katika mabondia bora, huwezi kumwacha Dulla Mbabe.
Mm.
Sababu Dulla Mbabe ni bondia ambapo ameweza kuwapiga watu mechi zaidi ya 23 kwa knockout round ya 3 wamezimika kabisa chini pale.
Mm.
Ambaye Afrika nzima hakuna bondia aliyewahi kufanya kitu kama hicho.
Wacha bwana. Rekodi umeweka.
Yes, rekodi yangu. Na vile vile na mimi ni bondia ambapo nimesheta mkanda wa dunia hapa. Hakuna bondia aliyewahi kuleta hapa.
Hivi eh?
Yes. Nani kaita WBO hapa? Mkanda ambao unamiliki kina Mayweather.
Wewe Mwijaku unafanya research.
Mwijaku tunajua, Mwijaku ana fitina nataka hataki kunisikiliza.
Wewe unafanya research.
Mimi nakusikiliza vizuri kwa sababu nakusikiliza vizuri sana.
Naomba umsikilize anachokisema. Ah, hiyo rekodi aliyoitoa unaijua?
Naifahamu.
Irudie tena hii ya mwisho.
Yaani ni bondia pekee aliyeweza kuleta mkanda wa dunia hapa WBO, ambao mkanda unaomilikiwa na kina Mayweather, kina Canelo, kina nani, kina Medali Cotto.
Aloleta mkanda.
Hakuna bondia aliwahi kuleta hapa.
Hakuna mtu aliyoleta WBO.
Mzalamu peke yake.
Kwanza sanction fees yake unajua shilingi ngapi? Zaidi ya dola 15,000. Hakuna promoter za kalipia hiyo kitu. Na ndio maana mkanda wenyewe sasa hivi panya anapita.
Asa ulipataje? Ulimpata promoter huyo?
Eh? Promoter gani sasa?
Hajapata kwambia panya anapita pita tu jamani.
Panya anapita pita kwenye huo mkanda. Watu sijui hata uko wapi sasa hivi.
Mm.
Ushakupotea.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hivi kwa mimi unajua hapa kuna mapambano mengi hapa ndipo mbele. Kuna mapambano ya champion ya kitaa ambapo nadhani Clouds naona wamelishikilia mkazo.
Mm.
Na tumependa sana kwa sababu mwisho wa siku unajua Clouds akifanya tamasha hakuna haiwezi kuwa tamasha dogo, tamasha
Sawa sawa. Mm. Mm.
Ndio maana yake.
lazima liwe kubwa.
Sasa unajua
Lakini sasa tunakwenda kwenye mzigo mkubwa ambao tarehe 15 payback.
Mm.
Yaani mguu wa shingo mguu wa roho. Dulla Mbabe Katompa. Yaani hiyo sidhani kama kuna mtu atalala nyumbani.
mzigo ufike. Hiyo mzigo ufike, punda afe mzigo.
Yaani punda afe mzigo ufike. Ile kama kwanza unajua mechi ya kwanza, unajua mechi ya kwanza nilikuwa mimi nilisaini kucheza na Alex Kabangu, ambaye mechi ndio kucheza naye.
Ndio. Mm.
Siku ya Jumatatu kama leo hivi ndio naambiwa Alex Kabangu hawezi kuja.
Ndio nakumbuka.
Ndio nikapewa Eric Katompa. Alafu bahati mbaya nikaingia kwenye YouTube kupekua mechi zake nikazikosa zote.
Mm.
Mimi nikasema poa.
Kwa kama ulikushtukiza.
Hiyo nilitukia Jumatatu mechi Ijumaa.
Sawa sawa.
Ikabidi nikaenda nikakanyaga.
Mm.
Uzuri ndio hivyo nadhani nikasema kwamba yule bwana siku ya Ijumamosi ameokota pochi kali yako.
Mm.
Alafu watoto wake alikokuwa anataka nguo nyumbani.
Na alikuwa anapeleka
Mm.
Alindunda.
Mm.
Ila sasa ngombe kitu.
alikukuta mno.
Sasa hivi yani mwenye roho nyepesi usije ukumbini.
Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekisema bondia Dulla Mbabe? Tutajiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu hizo za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz, au una nafasi ya kutusapoti kwa namba ambayo unaiona hapa katika screen yako, kwa chochote kile kuanzia shilingi 500 ukaweza kutusapoti kama unapenda kile ambacho tunakifanya.